Bwana asifiwe wapendwa, ningependa kukaribisha kila mmoja wetu kwa ushirika wa siku ya leo. Najua kuna kitu kizuri ambacho Bwana ameandaa kwa ajili ya mioyo yetu, na kabla niendelee, ningependa tuombe. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuinua, tunakubariki kwa sababu wewe ni Bwana. Tunataka kukushukuru kwa sababu ya nafasi nyingine ambayo umetupa tukawa hai na tukawa na uzima mchana wa siku ya leo ili tukasikize kutoka kwako. Jehova, kila mara unapotukusanya na unapoandaa nafasi kama hii, huwa unakuwa na sababu. Na hivyo najua kwamba kuna sababu spesheli ambao umemruhusu mmoja mmoja kusikiza ujumbe wa siku ya leo. Bwana, hebu kaonekane katika maisha yetu kupitia hata katika ujumbe huu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Amen. Jina langu ni Pastor Peter Mutama. Nimeokoka, Kristo ni Bwana, na kwa umbali huu nimeona Bwana akiwa mwaminifu ndani ya maisha yangu. Ijapo kwamba katika ulimwengu huu hakukosi changamoto, lakini Bwana ameendelea kunipa ushindi katika maisha yangu. Na ningependa kukutia moyo hata wewe mpendwa mahali ulipo kwamba Bwana ni mwaminifu, na haijalishi ni nini hicho unapitia, lakini yeye ni mwaminifu, ataweza kukuokoa na kukuondoa katika hali hiyo. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Bwana, na leo tunajifunza juu ya kumheshimu Kristo kama Mwokozi wa mwanadamu. Kumheshimu Kristo kama Mwokozi wa mwanadamu. Nataka tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza, barua ya Paulo kwa Petro. Tunasoma mlango wa pili na tutaanzia mstari wa 21. Tunasoma Petro wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa 21. Biblia inasema hivi: kwa sababu ndio mlioitiwa, maana Kristo aliteswa kwa ajili yenu, akawaachia kielelezo, mfuate nyayo zake. 22. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. 23. Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano, alipotezwa hakuogofya, bali alijikabidhi kwake yeye ahukumuye kwa haki. Tutafika mstari wa 24 ambao unasema, yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupiga kwake mliponywa. Wapendwa, Paulo alipokuwa anamwandikia Petro barua hii, alikuwa na jambo hili katika moyo wake kwamba huyu akatambue umuhimu wa Kristo katika maisha yake, na anasisitiza na kusema hivi kwamba alihesabiwa dhambi kwa sababu yetu, yeye ambaye hakuwa ameambatanishwa na dhambi, yeye ambaye alikuwa mtakatifu kwa sababu alikuwa Mungu katika nafsi ya mwanadamu, na yeye alikuwa mkamilifu mbele ya Baba yake, lakini alishushwa katika ulimwengu huu, akateseka, akafanyika mtenda dhambi ili mwanadamu akaokolewe. Wapendwa, mwanadamu hana mwokozi mwingine. Wakati mwingine tumetarajia uokovu ukatoke kwingine. Kuna wakati mwingine tumetarajia uokovu ukatoke mashariki, ukatoke magharibi na pande zote za ulimwengu. Lakini Bwana anatujulisha jioni ya siku ya leo kwamba hakuna yeyote yule anayeweza kuokoa pasipo Yesu Kristo. Ukirejelea katika hadithi za Agano la Kale, wana wa Israeli walikuwa wanatarajia uokovu kutoka sehemu mbalimbali. Na kuna mfano kwamba kulipoingia njaa katika nchi ya Israeli, waliteremka kule Misri ili wakajiokoe, kwa sababu Misri ilijulikana kama falme ambayo ilikuwa na chakula, falme ambayo ilikuwa Iko organized, ambayo ina mipangilio mizuri, na kila mara kulipotokea janga la njaa na kukatokea ukame, wana wa Israeli walijua kwamba watakapoteremka huko watapata msaada wao. Lakini jioni ya leo Bwana anataka kutufundisha kitu, kwamba ijapo kwamba wana wa Israeli walikuwa wanakimbilia Misri, lakini huko Misri hawakupata uokovu. Huko Misri hapo ndipo walipata mateso yao. Wana wa Israeli, jamii ya Mungu ambayo Bwana anasema ni watu nimejichagulia mimi, watu ambao wataitwa watu wangu, walikosa kumtegemea Bwana, na ndipo Bwana alikuwa anasababisha katika maisha yao kuwe na taifa ambalo limeinuka kuliko hao, ili kwamba wanapokuwa na shida wanakimbilia kule. Lakini Bwana alitaka kuwafundisha kitu kwamba ni vizuri tukamtegemee yeye, kwa sababu yeye tu ndiye mwokozi wa ulimwengu. Huu mwanadamu hana mwokozi mwingine. Mara nyingi watu wametarajia wazazi wao watawaokoa, lakini kuna hali ambazo zinajitokeza katika maisha ya mwanadamu na mzazi anakosa kuwa na uwezo wa kumwokoa mwana. Kuna watu wametarajia kwamba falme ama serikali ambazo ziko katika mamlaka zitawaokoa, lakini jioni ya leo wapendwa, ni vizuri kujua kwamba kuna wakati ambapo falme zinashindwa. Kuna wakati ambapo mfalme analia jinsi vile wewe unalia. Kuna wakati ambapo serikali inashindwa na cha kufanya. Lakini tutakapofanya fika kiwango hicho, kuna mmoja ambaye Biblia inamuita mwokozi wa mwanadamu, ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye anasema anatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Yeye ana uwezo wa kutuokoa katika hali zote. Na Biblia inatuhimiza kwamba tukamtegemee yeye kwa sababu yeye ni mwokozi. Bwana asifiwe. Ni vizuri kujitia nguvu katika neno la Bwana tunapopitia hali kama ambayo tunaipitia leo hii. Wakati serikali inatafuta msaada na msaada huu haupatikani. Wakati mataifa yanatafuta mbinu na mbinu hizi hazisaidii. Hapo ndipo mwanadamu anastahili kuinua macho yake na kumtafuta Mwokozi. Mwokozi huyu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ambaye Biblia inasema alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai katika mambo ya haki. Wapendwa, mwanadamu hawezi kuwa mtakatifu pasipo Bwana au amemsaidia. Mtu ambaye amezaliwa na mwanadamu, mtu ambaye ni ako na nyama na mwili huu na ako na damu ndani yake, hana utakatifu wowote ndani yake pasipo Bwana awachilie utakatifu wake juu yake. Sisi tulikuwa tumekufa katika dhambi. Wapendwa, kuna mtu ambaye amezaliwa akitenda dhambi. Kuna mtu ambaye katika jamii yao waliishi wakitenda dhambi na ikawa hali ya kawaida kuishi katika dhambi. Lakini jioni ya leo Bwana anasema kama kuna jamii yoyote, kama kuna mtu yoyote ambaye angependa aokolewe na mzizi huu wa dhambi, aokolewe na mwili huu ambao kila mara unatafakari dhambi, basi ni amkubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yake. Hakuna mwokozi mwingine. Wakati mwingine tumeweka kilio tukatarajia msaada, lakini hatukupata msaada. Lakini ni wakati mzuri, wapendwa, katika maisha yetu kutambua kwamba kuna mmoja ambaye ni mwokozi wa kizazi hiki cha mwanadamu, kizazi ambacho kimekaidi kanuni za Mungu. Kizazi hiki ni nini? Ni nani huyo atakayetuokoa? Kuna wanasiasa wameimba huko na wakaulizana ni nani ataokoa Kenya. Lakini nataka kuwajibu jioni ya leo kwamba hakuna mwingine atakayeokoa nchi ya Kenya pasipokuwa awe ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ambaye aliteseka pale msalabani, yeye ambaye alifanyika dhambi ili sisi tuokolewe. Yeye ambaye ijapo kwamba tulikuwa tumekufa katika dhambi, aliuisha miili yetu ili miili hii ikaanze kutembea katika utakatifu. Wapendwa, ni vizuri kuendelea kumdhamini Kristo kama mwokozi wa mwanadamu. Kuna madhehebu mengi, kuna dini nyingi ambazo zimejengwa kwa misingi tofauti tofauti, na wanasema wana mtume wao, na wengine wanasema wana nabii wao, na kuna jamii ambazo kila mara na katika vijiji ambavyo tunaishi kuna mtu ambaye watu wamemwegemea, wanasema huyo anaweza mambo yote. Na kila mara watu wanapopata changamoto hao hukimbia hapo, na wanajua kwamba tukienda kwa nani, yeye ako na suluhisho.
Lakini jioni ya leo Bwana tusaidie, kwa sababu Bwana anatuhimiza hivi kwamba hakuna mwingine pasipo Bwana wetu Yesu Kristo. Mara nyingi watu wamekimbilia waganga, waganga ambao wana shida kuwaliko. Kuna watu ambao wamekimbilia bwana mkubwa katika jamii yao. Kuna watu ambao wametegemea mtu ambaye aliyeinuliwa katika jamii hiyo. Kuna watu ambao katika kijiji ambacho wanakaa wametegemea tajiri ambao ako pale, kwamba kukitokea jambo ni yeye ndiye atatuokoa. Lakini jioni ya leo Bwana anasema hivi kwamba mambo ya kutegemea wanadamu yakome, kwa sababu kuna yule tu ambaye anaweza tegemewa. Kuna yule ambaye ni mwokozi wa mwanadamu. Kuna yule ambaye anaweza kutuokoa, na yeye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Unajua sisi wote tulikuwa tumefungwa katika dhambi. Na mtu akifungwa lazima kutokee mtu mwingine ambaye ana nguvu kuliko yule ambaye aliyemfunga. Na huyo ndiye ana uwezo wa kumtoa katika kifungu hicho. Wapendwa, hatuwezi toka katika kifungu cha dhambi pasipo tumtegemee huyu ambaye alishinda dhambi. Hatuwezi toka katika kifungu cha mauti na kifo pasipo tumtegemee huyu ambaye alishinda mauti. Hatuwezi kujitoa katika ufukara na umasikini, kifungo ambacho kimetufunga, pasipo tumtafute Mwokozi, yeye ambaye alifanyika masikini pale msalabani ili sisi tukue tajiri. Wapendwa, hatuwezi kujitoa katika, hatuwezi sema tunatembea katika uhuru pasipo tumtegemee yeye aliyefungwa pale msalabani, yeye aliyeteswa pale msalabani, ili kwamba sisi tukapate uhuru wetu. Jioni ya leo ni vizuri ukaanza kutafakari juu ya jambo hili kwamba je, ni nani atakayeniokoa? Je, nitakapokuwa katika dhiki, nitakapokuwa katika mambo magumu, nitakapokuwa nimeshindwa na maisha haya, ni nani atakayeniokoa? Kuna watu wanafikiria kujiondoa katika maisha haya kwa sababu mambo yamekuwa magumu. Hakuna sababu ya kujiondoa mpendwa. Hakuna sababu ya kujinyonga. Hakuna sababu ya kuondoa uhai, kwa sababu kuna Mwokozi. Kuna yule ambaye anaweza kukuokoa. Kuna watu wameingia katika depression, wakakaa na kufikiria maisha haya hayawafai kitu, na wakashindwa watafanya nini. Wakakaa wakisononeka, na mioyo yao ikawa imeinama, na tumbo zao zikawa zimejaa acid, na hata mioyo yao na damu yao ikaanza kupiga kwa fujo, kwa sababu wamefikiria na kutafakari na kukosa tumaini. Lakini kuna yule ambaye anawaokoa watu katika hali zote. Kuna yule ambaye alishuka kutoka mbinguni akiwa na uwezo, na Biblia inasema kwamba alipewa ufunguo, na huyo ndiye ana uwezo wa kukufungua wewe ndugu mahali ulipo. Ni vizuri wewe dada ukamtegemee yeye, kwa sababu yeye anakufaa zaidi kuliko ndugu yako ambaye mmezaliwa na yeye. Yeye anakufaa zaidi kuliko mke wako ambaye unampenda. Huyu Kristo anakufaa zaidi kuliko ule kiongozi ambaye unamuenzi. Bwana atusaidie na tuendelee kumtegemea, kwa sababu huyu ameinuliwa, kwamba huyu Kristo yeye ndiye mwokozi wa mwanadamu. Na ningependa tusome kifungu kingine katika kitabu cha Yohana. Yohana tunasoma mlango wa 14 mstari wa 6. Yohana mlango wa 14 mstari wa 6. Na ningependa tuanze mstari wa 5 ili tupate vizuri kile ambacho Bwana ananena nasi. Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Mlango wa 6 ambao ningependa utilie maanani. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. 7. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnajua tena mnanijua tena mmemuona. 8. Filipo akamwambia Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. 9. Yesu akamwambia, Mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utaonyeshwa Baba? Ni mjadala ambao Yesu alikuwa nao pamoja na wanafunzi wake. Na Tomaso tunamjua historia yake kwamba ni ndugu ambaye alitaka kuthibitisha mambo katika asili ili aamini. Ni ndugu ambaye alikuwa anajikokota katika mambo ya kuamini. Lakini hapa Bwana wetu Yesu Kristo anajaribu kumtoa katika hali hiyo, katika hali ya kutokuamini, na anamwambia kwamba yeye ndiyo njia, uzima, na yeye ndiyo na Bwana yeye ndiyo njia, kweli na uzima. Kwa sababu wanafunzi hawa waliamini kuna njia nyingi. Wanafunzi hawa waliamini kuna ukweli nyingi, na wakawa wanataka kujua kwa Kristo, je, tutaendaje kwa Baba? Itakuwaje? Ni nani huyu atakayetupeleka kwa Baba? Lakini jioni ya leo Bwana anasema hivi kwamba mwokozi wa mwanadamu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna yeyote atakayejipeleka kwa Baba pasipo kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hakuna yeyote atakayejua njia pasipo awe ameonyeshwa na Kristo. Watu wametengeneza madhehebu na wakasema nabii wetu atatupeleka mbinguni, nabii wetu atatuonyesha njia. Kuna watu wametengeneza madhehebu na wakasema askofu wetu anajua njia. Wengine wakajitia nguvu na kusema baba yangu alikuwa mchungaji na hivyo yeye anajua njia. Wengine wakasema kwamba kuna muombezi katika kijiji chao ambaye ana uwezo wa kuona mambo na hivyo anaweza ona njia na akaona mambo na akawasaidia wakati wanatafuta njia. Lakini ukweli wa mambo, wapendwa, ukweli wa neno la Mungu jioni ya leo ni kwamba hakuna njia nyingine pasipo Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ameinuliwa, yeye ndiye mwokozi wa mwanadamu. Yeye aliwacha utukufu kule mbinguni, akakubali, akaitika, akasema Bwana, niko hapa nitume, na akaja kumwokoa mwanadamu. Amepewa assignment ambayo si nyingine ila ni kumwokoa mwanadamu. Wapendwa, hakuna mwingine atakayeweza kutuokoa na korona. Hakuna mwingine atakayeweza kutuokoa na mafuriko, ijapo tuwe na mikakati ya aina gani. Kuna maprofesa wamesomea hizi vitu, lakini wanafika mwisho na akili zao zinakoma. Lakini kuna yule ambaye ana ufahamu wote, kuna yule ambaye anaweza mambo yote, Bwana wetu Yesu Kristo. Ni vizuri kuanza kumtegemea Kristo katika maisha yetu. Watu wameishi maisha ya kiholela pasipo kujali. Wengine wakasema Kristo yuko wapi? Alisema atarejea na hajarejea. Lakini dalili inaonyesha, wapendwa, kwamba tunaishi katika siku za mwisho, na pasipo tumkimbilie huyu Mwokozi, yeye ambaye ndiye anayejua njia, hatuna namna. Picha hii ambayo tunaiona leo hii, ambapo rais na mawaziri wake wanashindwa cha kufanya, ni dhihirisho tosha na ni picha kamili na ni ufunuo kamili wa kile kitatendeka siku za mwisho. Watu watahangaika na watu watatafuta njia ni ipi, lakini watakuwa wamechelewa. Ndugu, kama uko pale na haujaokoka, ni nafasi nzuri. Dada yangu, hizi ni siku za mwisho, na usikawie, lakini ukafanye uamuzi kumtafuta huyu Mwokozi, kwa sababu yeye ndiye Mwokozi wa mwanadamu. Yeye amepewa assignment na hana lingine alikuja kufanya ila ni kukuokoa wewe na mimi. Bwana tusaidie ili kwamba tumtambue Kristo kama Mwokozi wa mwanadamu. Nataka tufike pale na Bwana awabariki sana.